Sikiza Jehova anasemaje ndani ya Biblia.
Inasema, mimi nimeiumba dunia hii,
Nini? Sasa Jehova ndani ya Biblia anasema, jamani, mimi Jehova nimeumba dunia hii.
wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi.
Unaona, kwa hiyo Jehova ndani ya Biblia yeye ameumba mbingu na ardhi, ameumba na binadamu. Ina maana kiume na kike, yeye ndiye akaumba binadamu wanaume na yeye kaumba binadamu wanawake. Kwa hiyo Jehova ndiye mwenye kuumba wanadamu wote, waume na wake. Allah anasema anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Sasa we mwenyewe utajaza nani huyu ambaye Allah anaapa kwake mwenye kuumba kiume na kike. Pili, Allah anasema anaapa kwa mwenye kuitandaza mbingu. Nani mwenye kuitandaza mbingu ambaye Allah anaapa kwake? Nisomee kitabu cha Isaya 45:12. Sikiliza vitu hivyo. Alafu ukija hapa Muislamu useme hapa umeenda wrong Mkristo, hapa umeenda right, hapa tunataka jina la Mungu wa kweli. Twende vitu.
45:12.
Inasemaje?
Mimi nimeiumba dunia,
Sasa Allah anaapa kwa aliyeumba dunia na mwenye kutandaza ardhi na mbingu. Jehova anasema mimi nimeumba dunia.
nimemhuruku mwanadamu juu yake.
Twende vitu.
Mimi na mikono yangu mimi imezitanda mbingu,
Ehe. Mikono yangu imezitanda mbingu.
na jeshi lake lote nimeliamuru.
Kwa hiyo Allah anaapa kwa aliyetandaza mbingu. Jehova ndani ya Biblia anasema hiyo kazi mimi ndo kaifanya. Sasa wewe utajaza. Jehova Mungu anayeabudiwa na Wakristo na anastahili kuabudiwa, Mungu wa kweli, anasema mimi ndo kaifanya hiyo kazi. Allah anasema naapa kwa mwenye kutandaza mbingu na ardhi. Nani mwenye kutandaza? Jehova anasema hiyo kazi ya kwangu hiyo. Sasa huyu ndiye Mungu tunayemtangaza Waislamu muweze kumwabudu, sio Mungu anayeapa kwa mwingine. Swali la msingi linakuja, hivi Mungu anaweza kuapa kwa mwingine? Maana tunaona Allah anaapa, lakini Mungu anaweza kuapa kwa mwingine? Soma Waebrania 6:13 haraka haraka.
Waebrania 6:13.
Mungu wa kweli ni nani anayestahili kuabudiwa?
Zimebaki dakika 5.
Asante, zatosha hizo.
Waebrania 6:13.
13 haraka haraka. Je, Mungu wa kweli anaweza apa kwa mwingine?
6:13 Waebrania inasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa,
Inasemaje? Ndiyo. Aha. Wakufanyaje? Sikiliza habari za Jehova hizo.
aliapa kwa nafsi yake.
Mungu ana uwezo wa kuapa kwa nafsi yake, haapi kwa chochote alichokifanya. Andiko linasema, Jehova anasema mimi sina mkubwa wa kumwapia. Aape kwa nani aliye mkubwa kumliko? Hakuna mkubwa wa kumliko Mungu. Ndio maana Jehova anasema mimi siwezi kuapa, manake hakuna mkubwa wangu wa kumwapia. Lakini tunakuta ndani ya Qur'ani Allah anaapa. Sasa mje mtuambie mkubwa huyo anayeapa kwa mwingine na yule mwenye kuapiwa, jamani, nani anastahili kuabudiwa? Mwenye kuapa ama mwenye kuapiwa? Jehova anasema mimi sina sifa hiyo ya kuapa, maana sina mkubwa wangu. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kwamba Mungu hana sifa ya kuapa kwa mwingine, ila anachoweza kukifanya Mungu ni kuapa kwa nafsi yake, sio kwa mbingu, si kwa aliyezijenga wala aliyetengeneza. Sasa twende ndani ya Qur'ani tuangalie jambo lingine kwa haraka haraka. Nisomee Qur'ani sura Al-Baqara aya nambari 106.
2:106 Qur'ani inasema baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Haraka haraka.
Aya yoyote
So, anzia na 2, 102 haraka haraka.
102 inasema wakafuata yule waliofuata mashetani, wakadai ya kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili
Ndio. Ehe. Twende haraka haraka. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Maliza. Ehe. Ambao ehe, ni kweli kabisa. Ehe. Hebu soma vizuri, uchawi ulioteremshwa na malaika wangapi?
wawili, Haruta na Maruta.
Nani na nani? Na nani? Sasa Waislamu na Wakristo tunakubaliana kwamba malaika huwa wanatumwa na Mwenyezi Mungu na habari wanazileta zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa angalia, Allah ndani ya Qur'ani anatuma malaika wawili Haruta na Maruta wateremshe uchawi. Sasa huyu Mungu wa kweli hivi ana lengo gani la kutuma malaika walete uchawi duniani ili wanadamu waweze kuroga wengine wafe? Huyu anaweza kuwa Mungu wa kweli huyu? Yaani mtu harogeki mpaka Mungu aweke signature. Ina maana Mungu anatuma malaika wake wateremshe uchawi na watu waje wafundishe watu uchawi na watu waanze kurogana. Hii si sifa ya Mungu wa kweli. Qur'ani 53:32 haraka haraka vipi?
53:32.
Twende vitu haraka haraka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa hiyo tumekuja kuonyesha Mungu wa kweli anaitwa Jehova, ambaye ameumba mbingu na ardhi, ameumba wanadamu. Huyu ndiye Mungu ambaye Waislamu na Wakristo mnastahili mumwabudu, sio Mungu anayeapa kwa mwingine. Twende vitu.
52:32.
Inasemaje?
Au hizo akili zao kubwa wanajisifu kwazo ndizo mnaamrisha kusema maneno hayo yasiyokuwa na akili?
Ehe. Endelea. Ehe. Haraka haraka.
Au wao ni watu wajeuri tu?
Ndiyo.
Au ndio wanasema hivi kuwa hii Qur'ani ameitunga yeye mwenyewe Muhammadi?
Ehe. Ehe. 53:30 na ngapi unasoma?
32.
Haraka haraka.
Anasema ni 52.
53:32. Wacha kula muda wangu msomaji.
Unajua hii Qur'ani yenu ndio iko na maelezo mengi.
Utanilipa hizo dakika.
Msomaji wangu, naomba uwe makini,
Sasa hii ndio matatizo, ndio maana watu tunapenda kusomewa, ingawaje mnasema hatuna udhu, lakini hivyo hivyo tunaisoma Qur'ani.
kuwa makini msomaji wangu, usiwe na wasiwasi.
Si unaona amekula dakika moja ya kwangu.
Msomaji mwenzangu ako hapa, kama anasoma yeye mwenyewe ananiambia ni hapo. 52 nasema kabla yao watu wa Nuhu aliwaagiza pia. Sasa ndugu yangu,
Sasa nimesema 50, wewe unanisikiliza mimi, unasikiliza msomaji wangu. 53:32. Sasa wewe vipi bwana?
sasa msomaji wako ndo makosa yake.
Huo muda wangu utanilipa.
32 nasema ambao wanajiepusha na madhambi makuu na vitendo vichafu, isipokuwa makosa hafifu, hakuwa aliyesalimika hayo.
Inasemaje? Ndio hiyo sasa, ehe. Ni kweli kabisa. Ehe. Ndio. Alafu ndio.
Bila shaka Mola wako ndiyo mwenye maghfira mengi, yeye ndiye anayejueni sana tangu alipokuumbeni katika ardhi na mlipokuwa mimba matumboni mwa mama zenu.
Maliza. Basi ndio.
Basi msizitakase, mzisifu nafsi zenu.
Fanyeni nini? Sasa angalia, yani Allah kwanza anaapa, pili hajaumba, jambo la tatu anakuja kuwateremsha malaika wateremshe uchawi, jambo la nne anawaambia waja wake wasizitakase nafsi zao, ingawaje watakuwa na madhambi, lakini wanapomwendea wasitakase nafsi zao. Sasa haya mafundisho gani? Utakwendaje pepo ya Mwenyezi Mungu kama wewe umejaa madhambi? Allah anasema jamani, waja wangu msizitakase nafsi zenu. Jehova anasemaje, mwenye kuumba mbingu na ardhi? Walawi 11:44 haraka haraka. Sikilizeni Mungu wa kweli, elimu ya bure tunatoa sisi Wakristo kwenu Waislamu bila malipo kabisa. Malipo ni kukaa na karatasi na kusikiliza tu. 11:44 Walawi
Walawi inasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu,
inasemaje? Sikiliza Jehova. Ehe.
takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Ndiyo. Kwa nini? Mungu wa kweli huyo, hakuna pepo utaiona mpaka kwanza utakase madhambi yako ndio ufike pepo ya Mwenyezi Mungu. Allah anawaambia waja wake, fanyeni hivi, kama mmejaa midhambi msitakase nafsi zenu. Sasa huyu Mungu wa kweli huyu.
Muda umeisha.
Mbarikiwe sana. Mimi sina haja ya kuangalia muda, mbarikiwe mnapotafakari hayo.
Tumekuongezea muda mmoja, tumekuongezea dakika moja kwa sababu ya yule jamaa akataa kuisoma kwa sababu anadai Wakristo hawana udhu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua jamaa amenileta karibu hapa kwa sababu najua karibuni tu bahari haiko mbali, tutawabatiza wote hapa. Bwana Yesu atapokea ushindi. Asante sana mwalimu kwa nafasi ambayo umeweza kuitumia kuweza kuleta elimu ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu mmoja, naye ni Yehova, ambaye kwa jina lake anatajwa kwa jina lake ndani ya vitabu. Sasa sitaki kuongeza wala kupunguza, ni nafasi ya mwenyekiti mwenza kwa sababu yuko hapa kuangalia ili kusudi aweze kuleta mwalimu. Karibu mwenyekiti mwenza.
Asante mwenyekiti mwenza. Wakati sasa hivi Waislamu ni wetu, na naona wakati wa swala nao umekaribia. Naomba Waislamu msiwe na wasiwasi wowote wala msiwe na hasira. Haya yaliyozungumzwa ni masala madogo tu. Walimu wako hapa na walikuwa wanasikiliza kwa makini kabisa, kwa utaratibu, na wanamfuatilia mwalimu mmoja baada ya nyingine. Kwa hivyo msitie wasiwasi, hakuna katika Qur'ani swala lolote ambalo haliwezi kujibiwa. Na Wakati sasa nadhani ni saa 10:30 na swala tayari itakuwa imesimama. Kwa hivyo itabidi tuswali, tumsujudie Allah kwanza, alafu sasa ndio turudi hapa nimteue mwalimu ambaye atanyanyuka sasa kuweza kumsafisha na baadaye abandikwe vibano ambavyo nadhani mpaka popu atafufuka ndio vijibiwe hivyo vibano. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi wowote, tutawahi swala kwanza, halafu ndio turudi hapa tuweze kuendelea. Takbir! Hakuna wasiwasi wowote, msiwe na shaka, hayo ni masali madogo mno. Dakika 20 nao waweze kusawazisha pamoja na kuweka sawa. Mwalimu ambaye atachukua dakika 20 kwa saa hii ni Ustadhi Maulana Salim kutoka jiji la Dar es Salaam. Ni mhubiri mkubwa sana, nafikiri mnamuona katika kanda zile za debate kubwa iliyofanyika Dar es Salaam katika Jubilee Hall. Jubilee Hall tamuona sana katika CD hizo katika mji wa Dar es Salaam. Kwa hivyo nitampa dakika 20 kwa sababu profesa wetu Sheikh Ibrahim atatumia dakika 10 za summarization, kwa sababu naona haya kwake ni madogo sana. Sheikh Ibrahim huyu ni mtu anajadiliana na wazungu. Kwa hivyo nitampatia Ustadhi Maulana Salim atumie dakika 20 katika kumrekebisha pasta aliyeondoka. Kwa hivyo Ustadhi Maulana Salim, wakati sasa ni wako. Karibu katika jukwaa uweze kutupa ama utufunze yaliyojiri baada ya muda usio ambao haukuwa mrefu. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma, naye si mwingine isipokuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, bila kupoteza muda na kuchosha wakati, kwa sababu muda ni mali na lengo letu kubwa kabisa ni kuelimisha umma ili kwamba umma upate kujua yupi Mungu wao ambaye anapaswa au wanadamu wanapaswa kumwabudu na kumtegemea na kumwomba na kumsifu kwa ujumla. Kwa sababu tupo pande mbili, pande ya kwanza au sehemu ya kwanza kwa imani ya ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, kwa umaarufu wao wanajiita wao ni Wakristo, na imani wamedhihirisha imani yao kwamba wao ni Wakristo na imani ya kuamini katika miongoni mwa vitabu, kitabu chao ni Biblia. Pamoja hatujajua huyo kiongozi aliyopewa hiyo Biblia ni nani, lakini ni mada nyingine tutafahamishana siku za mbele, lakini wanaamini kwamba Biblia ndio kitabu chao. Lakini pia walitumia dakika takriban 20 ili kufahamisha umma, yani wanadamu wajue Mungu wa Kristo wanamwabudu ni nani. Wakatufahamisha kwa mujibu wa maelezo yao kwa kutumia kitabu chao cha Biblia kwamba Mungu wao jina lake anaitwa Yehova. Na walikiri kabla ya kutaja jina, walisema Mungu wao ni mmoja tu ambaye anaitwa Yehova. Kwanza, kwa upande fulani nusu tunaweza tukasema kwamba sisi Waislamu ni faraja inaanza kupatikana, kwa sababu au huwa wanaghafilika, wanasahau, au inakuwa ni makusudi katika kuwapoteza watu, au sijui wana lengo gani, tutajua baadaye. Lakini cha msingi tukiwa tunahudhuria kwenye mikutano tutakuwa tunapata faida kubwa sana. Takriban katika masiku machache tulikuwa tunapewa taarifa na tunafahamishwa kuhusu Yesu. Yesu ndiyo Mungu, na wengi wakaamini kwamba kumbe Mungu anaitwa Yesu. Lakini leo tumefahamishwa hapana, Mungu ni Yehova na yeye ndio huyo mmoja.
Kwa ina maana mtu akija mbele Mkristo akwambia Yesu ndio Mungu, kataa, mwambie hapana, walimu wa Kikristo wamesema Mungu anaitwa Yehova. Sasa wache kwanza wajipunguze na wajigawe, alafu tutajumlisha baadaye. Lakini sasa tunaingia katika hoja za kimsingi. Aya alizotoa ni aya ambazo zote zipo kwenye Biblia kabla hata yeye hajazaliwa, na tumeshazipitia kabla yeye hajazaliwa, na zipo na zitakuwa vile vile, isipokuwa ni uelewa tu mdogo. Lakini kwa kuwa leo wamekana kwamba Yesu si Mungu bali Yesu, yeye watatuambia baadaye nafasi yake ni ipi. Lakini wametufahamisha Yehova ndiyo Mungu wa kweli, na pia vile vile yeye ndiyo aliyeumba, na wakagusa kidogo Allah mnamwabudu Waislamu, huyo sio Mungu na hakuumba na jina lake hata halifahamiki. Inna lillahi. Lakini sisi kama Waislamu tunapenda kuwafahamisha, tunawaelimisha na tutampa kazi ngumu sana katika maandiko yake aliyetoa, ili baadaye aje kukanusha au akubali aangamie au akanushe apotee zaidi. Aya yake ya kwanza kabisa kutoa, amekimbilia katika kitabu cha Kutoka, na sina haja ya kurudia ili nipoteze muda. Katika Kutoka amejifunua au amefundisha watu kwamba Mungu anaitwa Niko. Mungu jina lake anamwambia Musa, mimi niko ambaye niko, ndio jina langu, jina la kwanza hili. Lakini akienda tena katika Kutoka 6:2 kwamba Mungu wake ambaye huyo aliyomtangaza anamtokea Musa, anaambia mimi ni Yehova, ndiyo jina langu. Jina la ngapi hilo? La pili. Jina la kwanza anaitwa Niko, jina la pili anaitwa Yehova. Katoa mwenyewe hizi aya tofauti, na akasema mwenyewe jina anaitwa Niko, akaona ile jina moja bado halijafaa, akakimbilia la pili, anaitwa Yehova. Ametufahamisha kama hivyo. Lakini katika kote alipokuwa amekwenda, nimezinukuu aya zake zote hapa, alafu akakimbilia kwenye Qur'ani sura ile ya kwanza aya ya pili, akasema bwana, kwa mujibu wa Uislamu nyinyi mnaamini kwamba Mungu hana jina, na akasoma ile katika Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Sasa amesema kwamba ukisoma kwenye Qur'ani jina la Mungu halijulikani. Allah manake ni Mwenyezi Mungu, lakini hakuna jina, yote ameyazungumza. Lakini tunataka kwanza kumfahamisha kama kweli yeye anaamini kwa mujibu wa Biblia yake kwamba Mungu anaitwa Yehova, si Yesu tena, na akatoa baadhi ya aya kwenye Biblia kwa mujibu wa Yeremia kwamba Yeremia akamfundisha Yehova, kama kweli kwa imani yake Yeremia amefundisha au Mungu anatangaza kwa kichwa cha Yeremia kwamba mimi ndiyo niliyoumba na nimetandaza mbingu, kwa mujibu wa imani yake. Kama kweli anaamini hivyo, basi asikilize vizuri kidogo haya matofali yatakayokuja juu yake, alafu baadaye kama ataweza anaweza kayatoa. Lakini tunapenda kumfahamisha kwamba kwanza lazima tutakase, alafu tupeleke mashambulizi. Kwanza, katika ulimwengu mzima hakuna Mungu wa haki, hakuna Mungu wa kweli anayopaswa kuabudiwa isipokuwa Allah. Lakini kuna kitu alikuwa anakitengeneza mwenyewe, alikuwa nadhani anabomoa, kumbe anajenga kitaalamu. Amesema mimi sijaona kwenye maandiko yote kwamba Mungu anaitwa Allah. Mimi najua Allah ni neno la Kiarabu, tafsiri yake ni Mwenyezi Mungu basi. Lakini angalia, ametoa katika sura ya 17 aya 110, na kila anapohubiri anasema nataka mnioneshe jina la Mwenyezi Mungu anaitwa au Allah ni jina la Mwenyezi Mungu, ndio alikuwa anadai. Lakini tunamfahamisha kidogo tu ili tuweze kutengeneza vile viporo ambavyo yeye ameviacha. Hebu rudia kwanza ile, mimi nataka nitwaharishe, alafu baadaye niingie upande wa pili. Hebu rudia Qur'an sura ya 17 aya 110. Watu wasikilize vizuri haya maneno, alafu nyinyi mtapima.
17:110.
Hapa hailazimishwi akili ya mtu kuamini, bali wewe mwenyewe utaamini kile ambacho kiko mbele yako.
Kwa jina la Allah inasema, sema
Sasa anaambiwa sema,
muombeni Mwenyezi Mungu,
subiri, sema muombeni Mwenyezi Mungu. Hii Mwenyezi Mungu ni sifa, yani mwenye enzi. Mungu ni sifa. Sasa huyu Mwenyezi Mungu kama ni sifa,
Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sasa huyu sijui alisoma nini na alikuwa na maana gani na kitu gani hapa alikuwa anaruka na maandishi yapo. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Kwa hiyo kumbe Mwenyezi Mungu ni sifa, jina lake ni nani?
Allah.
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 Sasa wewe ulisoma hapa, ulifunika macho au ulikuwa una maana gani na aya umetoa mwenyewe? Sasa tuchukulie kwa akili zake mwalimu wa Kikristo kama yeye, chukulia akili za Wakristo wengine. Yeye anasema kwamba Mwenyezi Allah manake ni Mwenyezi Mungu. Sasa hebu twende kwa akili zake kwa ile ile aya. Hebu tusoma tena.
Inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ehe. Ehe. Haya, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Aya inaingia kwenye akili. Kwa tafsiri yake kama kila tunapoona Allah maana yake Mwenyezi Mungu. Sasa aya inasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa akili yake mwalimu wa Kikristo. Sasa kama hivyo unaweza kumfanya Muislamu abadilishe Uislamu wake kwa Ukristo kwa maneno hayo mawili kama hiyo. Yaani muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Lakini Qur'ani inasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Tayari jina limeshatajwa kwamba kumbe huyu Mwenyezi Mungu jina lake ni nani? Ni Allah. Kwa hiyo kwanza umetusaidia pasina mwenyewe kujua. Hapa kesi nadhani imekwisha, ila sababu ya kusumbua mahakama. Kama jina ulikuwa unalitaka ushalipata, labda uje kufuta kwanza hiyo. Na ndio maana alikuwa anakimbia, sitaki maana ya Kiarabu, msizame sana katika Kiarabu kwa sababu hajajua, kwa sababu neno lililotumika pale ni neno la Kiarabu, na ili upate kujua kwamba jina kwa mujibu wa Kiarabu, kwa sababu kila lugha ina utaratibu wake. Tukimuuliza, je, kwa maandishi yote ya Kiarabu yakiandikwa, ili kujua kwamba hili ni jina, iandikweje ndio ujue hili jina? Hawezi kujibu, ndio maana akakimbia. Sasa anavamia kwa sababu utaalamu wa lugha yenyewe hana, kachukua tu juu juu, maskini ya Mungu. Sasa tunapenda kufahamisha kwamba Allah ndiyo Mungu aliyeumba, na hata kwa mujibu wa Qur'ani katika sura ya 20 aya ya 14 inasemaje?
20:14 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
14 nasema, kwa yamkini mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Aha. Unaona, unalikuta tena pale jina lake, kwa sababu utakaposoma Kiarabu ndio jina linakolea, unaposoma Kiswahili ndio unaingia katika zile sifa. Na unaposema Mwenyezi Mungu ni maana kwamba alikuwako, yupo na ataendelea kuwako. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye alikuwako, yupo na ataendelea kuwako, hajabadilika namna alivyokuwa vile vile, na wala hatobadilika katika ile hali aliyokuwa. Kwa hiyo hapo tuko tunafahamisha kwamba ile aya uliyotoa ndio jina liko pale pale. Labda ufanye juhudi sasa kutafuta parasta, muwe mnafuta kila sehemu ambayo jina hilo lipo. Labda tukiingia sehemu ya pili, ametoa shutuma kidogo kwamba anasema kwamba ukisoma katika sura 92 Mwenyezi Mungu anaapa, Mwenyezi Mungu anaapa, anaapa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inaonekana yeye hajaumba, anamwapia yule ambaye aliyeumba. Kwa nini asiseme kwamba mimi ndio nimeumba? Anasema naapa kwa yule aliyeumba kike na kiume. Kwa nini anasema hivyo? Hajaelewa tu kwamba Mwenyezi Mungu kwanza faalu lima yuride, anafanya anapotaka, na katika misemo yake Mwenyezi Mungu huwezi kuelewa. Kwa kuwa kwanza umjue Mungu mwenyewe, alafu jue misemo yake huwa anazungumzaje na anakusudiaje, na hii Qur'ani ilivyokuja imekujaje? Imekuja moja kwa moja au ilipitia kwa mwingine alafu ikafika? Na kama ilipitia kwa mwingine, huyu anaoileta ili kuwafahamisha watu, itabidi asemeje ili watu wapate kuelewa? Yote hawajaelewa, wanachukua, wanavamia, wanarusha. Lakini tunakwenda kwa akili zao. Hawa Waislamu hawafundishwi Kiislamu Islamu, hawa itabidi wafundishwe Kikristo Kristo, ndio tuende nao sawa. Sasa tunaenda nao vipi Kikristo Kikristo? Tunaenda nao Kikristo Kikristo kwamba Mungu aliposema na hapa kwa yule aliyeumba kike na kiume. Kike na kiume maana yake nini? Aliyeumba mwanamke na aliyemuumba nani? Mwanamume, ndio maana yake. Tunauliza, Allah, wewe hukuumba mtu? Kwa sababu mwanamke mtu na mwanamume mtu, kuumba. 51 56 Qur'an.
51:56 Qur'ani.
Tunaenda nao Kikristo Kikristo ili watu elewe. Kwa peleka Kiislamu ndio hawaelewi kabisa.
Ndio wanapotea kabisa. Inasema, sikuwaumba majini na watu
Inasemaje? Unaona, sikuwaumba majini na watu, wa ma khalaqtul jinna wal insa.
ila wapate kuniabudu.
Unaona, ila wapate kuniabudu. Kumbe Allah ndio kawaumba, alafu anawaamrisha mimi nimekuumbeni ili mpate kuniabudu mimi. Maliza.
Ila wapate kuniabudu. Sitaki kwao riziki
Sitaki kwao riziki.
wala sitaki wanilishe.
Unaona maneno, sitaki mimi riziki kwao. Kwa Mwenyezi Mungu ndio mtoaji wa riziki. Kwa Mkristo ukiona unakula unapata riziki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona Yesu amekuja duniani amekula, riziki amepata kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akasema, akatoa Yeremia 28:5. Hebu soma hiyo. 27:5. Hebu soma kidogo nisikie raha, alafu nijue na ilipuaje. Fanya haraka kidogo na uchangamke, unaijua hiyo. 5.
27:5 Yeremia
Fanya haraka. Inasemaje?
inasema, mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyooshwa.
Aha. Ndio. Sasa katoa hii aya, unaona? Yeremia anasema kwamba hapa Mungu ndio anasema kwamba mimi nimeiumba hii dunia. Na haleluya ikapigwa. Sasa mimi nampitia Yeremia huyo huyo, haya maneno ambayo huyu Bwana katusomea. Wewe Yeremia kama ndio nabii wake huyo aliyosema hayo maneno, unamwamini au muamini? Hayo maneno ya kweli umeyakubali au vipi? Yeremia hiyo 4:10. Unajua samaki mwenye mafuta mkange kwa mafuta yake mwenyewe ndio itakuwa raha zaidi.
4:10 Yeremia inasema, nami nikasema,
Yeremia anasemaje? Yeremia anasema baada ya kuambiwa hayo maneno anasemaje?
ah, Bwana Mungu,
Mungu uliotangaza umeumba dunia na kila kitu, ndio.
hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu.
Unaona maneno, kumbe muongo. Yeremia mwenyewe anasema nimeshtuka, wewe sio. Sasa wenzako wa Yerusalemu wakaona ala, kumbe wewe huko maskini ya Mungu Kenya huko Mombasa unayashika. Yeremia anasema hamna, umewadanganya sana watu wa, kumbe wewe hujaumba chochote wala lolote. Isaya akaangalia akaona, imekuwaje? 45:11 Isaya. Hiyo hao kuwafundisha Kikristo ndo anaelewa. 40:11.
45:11 Isaya
Tunarudi pale pale. Kwa nini Qur'ani Mungu amesema aliyeumba kike na kiume? Je, kwa nini amzungumzie mwingine? Mungu anakitaka nafanya. Sasa maneno haya hata kwenye Biblia yako yapo.
11, Bwana mtakatifu wa Israeli,
Inasemaje? Sasa ukisoma Bwana kwa mujibu wa Biblia, hiyo Bwana herufi gani?
capital letter.
Ukisoma katika Biblia ukiona herufi kubwa neno Bwana ndio inaashiria ndio Mungu wao, ndio Yehova huyo. Endelea.
Bwana mtakatifu wa Israeli,
Yeye mwenyewe ndo anasema Bwana mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo kusikia Bwana ndio Mungu na yeye ndio mtakatifu, ina maana kwa mujibu wa akili zao ndio ameumba, ambayo Yeremia kakataa. Na nini?
Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake.
Na nani? Unaona maneno? Kumbe kuna Bwana ambaye ndio Biblia ndio Mungu. Alafu Mungu yeye unaambiwa ana muumba wake. Swali, huyo muumba wake ndio aliyemuumba huyo Bwana au huyo Bwana ndio kamuumba yule? Au katika wawili nani kaumba mwingine? Takbira! Ndio maana mnaambiwa msome, sio mnakurupuka tu mnakimbilia kimbilia. Kwa hiyo bado tunasema pale Mungu anapaswa kuabudiwa kwa haki ni Mwenyezi Mungu. Huo ndio ukweli. 18:29 Qur'an. Fanya haraka.
18:29 Qur'ani.
Mungu wa kweli Bwana yuko kwenye Qur'an, huko hayupo.
Bado dakika 6.
Nyingi sana hizo.
Nyingi zaidi.
Fanya haraka haraka sasa. Kuna inasemaje?
29 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Nasema huu ni ukweli
Aha. Mungu anamwambia Muhammad, waqulil haqu, nasema huu ni ukweli ndio.
uliotoka kwa Mola wenu,
Kwa hiyo huu ndio ukweli. Qur'ani inasema malaika Jibril analeta wahyi, ufunuo, waqulil haqu min rabbikum, sema huu ukweli uliotoka kwa Mola wenu, umetoka kwa Mungu, ukweli wenyewe ni Qur'ani. Sasa hapa kuna mawili, tushakwambia Allah ndio Mungu, mawili sasa yanakuja mbele. Maliza.
basi anayetaka naamini
Aha. Aha. Faman shaa falyu'min, ukitaka amini, ushikii mapanga wala bunduki.
na anayetaka na kufuru.
Waman shaa, waendelea kupinga tu, lakini mwisho wake nini?
Hakika tumewaandalia, yani tumewekea tayari madhalimu moto ambao,
Ndio nani nani nini? Basi kwa hiyo wewe ukiendelea kupinga pinga tu, lakini jiko linakusubiri kwenda kuchomwa. Sisi Waislamu wala hatuna wasiwasi na Mungu huyo. Lakini pia akakimbilia kusema no, Mungu gani? Akasoma Qur'an sura ya 2 aya 102 kwamba wanafuata yale ambayo tunaamrishwa mashetani. Sulemani akakufuru, lakini mashetani ndio wakufuru. Bwana akateremsha malaika wawili wakafundisha watu uchawi, akasema kwa nini bwana Mungu anafundisha watu uchawi? Ni Mungu wa aina gani? Huyu anaonekana huyu anachekesha. Hebu soma vizuri hiyo aya
inasema sura ya 2 aya 102, kwa jina lake Mwenyezi Mungu, wakatafuta yale waliofuata mashetani, Wakadai kuwa yalitoka katika ufalme wa Nabii Sulemani, na Sulemani hakukufuru, bali mashetani ndiyo waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi
inasemaje? Endelea. Endelea. Ndio. Endelea. Tunaambiwa kwamba mashetani ndio walikuwa na sifa kuwafundisha watu uchawi. Endelea.
waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili
Endelea. Ndio. Unaona sasa kajenga hoja. Unaona huyu Mungu, malaika wametoka kwa Mungu. Ina maana akawafundisha watu wale malaika uchawi ili waje kuwafundisha watu. Endelea.
Haruta na Maruta katika mji wa Babeli.
Ndio. Maliza.
Wala malaika hawa hawakuwafundisha yeyote
Ndio. Unaona maneno? Kumbe hawa malaika hawakumfundisha yoyote uchawi. Maliza sasa.
mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazama kutii kwenu,
Wanamwambiaje? Ndio. Kumbe wale walichokuja nacho wanaangalia wanadamu watachukua ule uchawi ili wafeli, yaani kama wanadamu watafuata njia ya ibilisi ili wende motoni. Ndio wanasema hawakumfundisha mtu yoyote hata yakula mpaka waseme. Wanasema nini?
basi usikufuru.
Kwa hiyo kumbe maana yake wanaambia watu msikufuru, bimaana msifanye uchawi, ndio maana yake. Lakini yule kashangaa kwa nini maneno hayo yapo. Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura 3:37. Kwa Mungu wa Biblia yapo hayo au hayapo? Maana alikuwa hajaona hayo. Fanya haraka.
Maombolezo
3:37.
3:37
Inasemaje? Fanya haraka.
inasema, ni nani asemaye neno nalo likafanyika,
Inasemaje? Kuna binadamu duniani ambalo akasema neno likafanyika? Yaani mtu anaweza akafanya ubaya alafu kafanyika? Hakuna.
ikiwa Bwana hakuliagiza?
Kumbe kwa Mungu wa Biblia kuliagiza hilo jambo lifanyike. Ukiona jambo lolote baya linafanyika, Mungu wa Biblia keshaliagiza lifanye. Kwa hiyo kuna wachawi wanafanikiwa, Mungu wa Biblia ni ya kwako hiyo. Endelea.
Je, katika kinywa chake aliye juu
Huyo Mungu wenu mnamtangaza aliye juu, ndio.
hayatoki maovu na mema?
Kumbe maovu na mema yanatoka kwa Mungu wenu. Sasa wewe unakataaje? Unachagua mema tu, mabaya unakataa? Takbira! Kwani haya maneno hamyaoni hapo kwenye Biblia? Tatizo lenu nyinyi hamtaki kusoma. 22:29 Mathayo. Ninasemaje? Fanya haraka, hiyo unaijua hiyo mwalimu wa Kikristo.
Mathayo. Yesu akaja kwao akawaambia, mwapotea,
Wewe unaambia Kristo nyinyi mnapotea, mnavamia kwenye Qur'ani ya kwenu nyinyi bado mnapotea kwa sababu gani?
hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Wala kwa hiyo kumbe uwezo wa Mungu hawaujui, wala maandiko yenyewe maskini hawayajui, ndio maana wanapotea. Ndio maana tunawaita waje kwetu ili tuwarudishe katika njia iliyo sawa ili wanyoke. Mwisho kwa kumalizia, tunapenda kumfahamisha kwamba masala yote ya uchawi yanahusika na Mungu wa Biblia na wala si Waislamu, kwa mujibu wewe ndio ulikuwa umeleta. Maana mada ilikuwa ni Mungu, mambo ya uchawi umeleta wewe. Matendo ya Mitume 8:9. Wewe ukiingia na mimi nakufuata huko huko. 8:9.
Matendo ya Mitume 8:9.
Tunatafuta kabla Muhammad hajakuja, hao malaika hawajaelezewa kwenye Qur'an nani mchawi na huo uchawi umetokana kwa Mungu gani? Huyo Allah.
Na mtu mmoja jina lake Simoni.
Ndio. Kumbe kuna mtu mmoja jina lake Simoni, na Simoni sio Muislamu na wala sio shehe wala sio darweshi, Mkristo.
Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule,
Alifanyaje? Unaona maana? Muhammad hajakuja uchawi upo. Simoni anafanya, sijajua kwenye kanisa jipya au la zamani, sijajua, lakini uchawi upo. Muhammad hajaja. Na niangalia, endelea nisikie raha. Takbir!
akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria,
Kumbe uchawi mpaka watu taifa la Samaria wanashangaa, Muhammad hajakuja hapo. Endelea.
akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Nini? Na nyinyi anasema mimi ni mtu mkubwa. Maliza sasa.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa,
Watu wote walimsikiliza mchawi huyo.
wakisema, mtu
Wanasemaje? Subiri sasa. Wale kumbe walivyoangalia na wale Wakristo walivyoisoma na Biblia na wale walivyokuwa wanamuona na mambo walikuwa wanafanya, weshajua kwamba la, kwa sababu sisi Mungu wetu ndio huyu Yehova. Anasemaje sasa wale watu?
Mtu huyu ni uweza wa Mungu ulio mkuu, ule mkuu.
Ulio unaona maana, kumbe ule uchawi uliofanywa na Simoni kumbe ni uwezo wa nani? Wa Mungu wao. Tena sio mdogo, Mungu wao aliyekuwa mkuu. Sasa kumbe uchawi uko kwa Simoni na umetoka kwa Mungu wenu ambaye aliyekuwa mkuu. Kwa nini wewe umechagua kimada hiki kuingia hali ya kwamba unajua uchawi kwenye Biblia uko mwingi? 13:6 Matendo ya Mitume, sije kasahau.
Dakika zimekatika.
Haya basi, inshallah ujumbe huo umefika inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Waislamu bado takbir.
Allahu akbar.
Haya, nafikiri mmesikia upande wa pili, na hii ni changamoto kwa namna moja ama nyingine kwa Waislamu, mjue ya kwamba Qur'ani ya Mwenyezi Mungu mapastas wanaisoma sasa.